Kwa jina naitwa Castory Elias Hyera, ni rais wa serikali ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Katoliki Mbeya kwa maana ya CUoM awamu ya mwaka 2023/24. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunashukuru sasa tunaelekea mwisho wa awamu ya uongozi wetu na hatimaye kuwakabidhi viongozi wapya ambao wamepata nafasi ya kuwa sehemu ya serikali ya wanafunzi katika chuo chetu. Kipekee sana katika awamu yetu ya uongozi yako mambo mengi makubwa ambayo kimsingi tunajivunia mimi na serikali yangu kwa ujumla, lakini jambo la pekee zaidi ambalo tunajivunia ni awamu yetu ya uongozi kuwa sehemu ya transformation ya chuo chetu. Hii ni kwa maana kwamba wakati tunaanza awamu ya uongozi wetu, chuo chetu kimsingi kilikuwa bado hakijapata ithibati ya kuwa chuo kikuu kamili. Lakini kwa sasa chuo chetu kimepata nafasi tayari ya kuwa chuo kikuu kamili kwa maana ya full fledged university. Na hivyo na sisi tulikuwa ni sehemu ya transformation hiyo kubwa ya chuo chetu. Kwa hiyo tunajivunia sana. Kwa upekee mkubwa pia vile vile awamu yetu ya uongozi, tulipopata bahati ya kuwa viongozi katika serikali ya wanafunzi katika chuo chetu kikuu cha Katoliki Mbeya, kuna mafanikio mengine mbalimbali ambayo tumebahatika kupata na kuwa sehemu ya mafanikio hayo. Lakini moja ya mafanikio hayo ni katika upande wa elimu. Kimsingi katika awamu yetu ya uongozi, chuo chetu kimepiga hatua kubwa sana katika upande wa elimu. Kuna mambo mengi makubwa yamefanyika, na jambo la kwanza ikiwemo ujenzi wa library kubwa ambayo inachukua wanafunzi wengi na imesheheni vitabu vya kutosha, hivyo kutupatia nafasi wanafunzi kupata maarifa yale ambayo tulitamani kuyapata kwa wakati na kwa ubora mkubwa. Lakini kwa upande huo huo wa elimu pia chuo chetu tumeshirikiana na management kwa upekee mkubwa kuhakikisha kwamba huduma ya wifi inaboreka zaidi na wanafunzi wanapata nafasi ya kupata materials mbalimbali wakati wote kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa sababu wifi imekuwa ya bure. Namna pekee nitumie nafasi hii kuwakaribisha vijana wenzangu, ndugu zangu, marafiki na jamaa wote katika pande zote za Tanzania, basi kukaribia katika chuo chetu ili kuweza kupata maarifa bora. Asante.
Naitwa Monica Anthony Mkoma, makamu wa rais serikali ya wanafunzi chini ya Mheshimiwa Castory Hyera kwa mwaka 2023/2024. Tunashukuru sana kwa kushirikiana na uongozi wa chuo, yani management. Tumefanikiwa kuyaweka na kuyaboresha mazingira yetu katika hali ya usalama, lakini hali ya usafi zaidi kwa kuongeza vitunza taka, yani dustbin. Lakini pia tumeboresha sehemu ya kutunzia taka kabla hazijachukuliwa au kusafirishwa ili kuzilinda afya zetu na usalama wa wanachuo wenzetu. Lakini pia tunashukuru katika uongozi wetu pia kwa kushirikiana na watu wa damu salama, yani kikosi cha damu salama, tumefanikiwa katika awamu 4 za uongozi wetu, tumefanikiwa kuchangia damu kwa uhakika. Lakini pia tumefanikiwa kutoa elimu kwa wanafunzi na wanajumuiya wa chuo cha Kikatoliki Mbeya kuhusu umuhimu wa kuchangia damu, ambapo sehemu ya hayo ni pamoja na kuwaongezea wamama wajawazito au wale wanaojifungua, lakini pia waliopata ajali na waliopungukiwa damu. Asante sana.
Naitwa Edmund Narus Lupogo, ni spika wa bunge la serikali ya wanafunzi CUoM chini ya uongozi wa Mheshimiwa Castory Hyera ambaye ndo alikuwa rais. Katika kipindi cha uongozi wetu tunajivunia mambo mengi ambayo tumefanikisha kuyafanya katika wizara mbalimbali kama ilivyozungumzwa na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais, lakini nitajikita katika kipengele cha Wizara ya Michezo. Katika uongozi wetu kwa kushirikiana na management tumefanikisha kuandaa mabonanza mawili ambayo yalikuwa yanashirikisha wanafunzi wote kwa ujumla na kutoa zawadi kwa washindi katika mabonanza yote mawili. Lakini pia katika kipindi cha utawala wetu kwenye kipengele cha michezo tumefanikisha kushiriki mashindano ya TAKUSU na kushinda ngao ya hisani katika mashindano hayo. Lakini pia na mashindano mengine ambayo yalikuwa yanafanyika ndani ya chuo ambayo yalikuwa yanashirikisha wanafunzi wote. Hivyo tunawatakia hawa viongozi wa serikali mpya wanaoingia sasa utekelezaji mwema, lakini kikubwa zaidi tunawasihi washirikiane na management ili kuweza kufanikisha malengo yao na mwisho wa siku Kufikisha ile vision pamoja na mission ya chuo kwa ushirikiano wa hali ya juu.
Ninaitwa Emmanuel Johnson, ni waziri wa mikopo niliyehudumu katika serikali ya Mheshimiwa Rais Castory Hyera mwaka 2023 2024. Katika uongozi wa Mheshimiwa Rais Castory Hyera, Wizara ya Mikopo tumefanikiwa kufanya mambo mbalimbali ikiwemo yafuatayo. Moja, tumefanikiwa kuwasaidia wanafunzi hasa wa mwaka wa kwanza na miaka mingine mwaka pili na watatu kukata rufaa kwa wale ambao hawakuridhika na mikopo na hata wale ambao hawakupangiwa mikopo yao, na tumefanikiwa kutoa barua mbalimbali ambazo zimetolewa chini ya uongozi wa chuo kwa kushirikiana na afisa mikopo wa chuo chetu. Aidha, tumefanikiwa pia kusimamia kikamilifu zoezi zima la usainishwaji wa mikopo wa wanafunzi, hata wale ambao wanatumia mfumo wa DDIS, yani Digital Disbursement Solution, na hata wale wa mwaka wa tatu ambao wanatumia mfumo wa kawaida wa awali wa kusaini fedha zao kwa maana ya fingerprint. Wanafunzi hao wote wamesaini fedha zao kwa wakati kwa kuzingatia taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa na wizara. Asante sana.
Kwa jina naitwa Fungo Davis Yuda, ni katibu kiongozi General Secretary katika serikali ya wanafunzi CUoMSO ya mwaka 2023 2024. Napenda kuzungumza kuhusiana na Wizara ya Fedha na Mipango katika serikali yetu ya wanafunzi ya 2023 2024. Katika wizara hii tumefanikiwa sana kwa kushirikiana na management katika kuwezesha mambo mbalimbali. Kwa mfano, tumeweza kushiriki katika kulipa ada za TAHLISO pamoja na TAKUSU ambazo ni kawaida kama chuo inatakiwa tushiriki katika kulipa ada za TAHLISO pamoja na TAKUSU kwa kushirikiana na management katika kutoa ada pamoja na kusafirisha wanafunzi kwa ajili ya kushiriki katika mabonanza makubwa kama bonanza la TAKUSU ambalo lilifanyika Bagamoyo, ambalo lilikuwa ni bonanza. Tumeshiriki katika michezo mbalimbali kama football, netball, volleyball, handball na michezo mingine. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa kushirikiana na management. Kwa kusema hivyo, wizara hii moja kwa moja ikishirikiana na serikali nzima pamoja na management, maanake mafanikio haya tunajivunia kwa sababu ni sehemu ya mafanikio ya chuo chetu kwa ajili ya kutangaza chuo chetu na kuweza kukibrandi zaidi ndani na nje ya mkoa wetu wa Mbeya. Nasema asante.
Jina langu ni Zaituni Rajabu Hamisi, mwanafunzi wa mwaka wa pili shahada ya elimu katika masomo ya Kiswahili na Literature. Katika kuelekea kumaliza uongozi wa Mheshimiwa Rais Castory Hyera, katika serikali yake tumeona baadhi ya mafanikio ambayo tunajivunia kama CUoM. Kwanza kabisa ni kuboreshwa kwa jengo la library. Tulikuwa na library lakini sasa hivi imeboreshwa, tumepata library kubwa ambayo inaweza kuafford wanafunzi wengi. Asante.
Kwa majina naitwa George Yohanes Charles, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mbeya, nasomea shahada ya uhasibu na fedha. Napenda kuipongeza serikali ya wanafunzi 2023-2024 iliyoongozwa na Mheshimiwa Rais Castory Hyera pamoja na makamu wake Madam Monica Mkoma. Kwa hakika ulikuwa ni uongozi mzuri na umetupigania katika vitu vingi. Kwa mfano ukianza na masuala ya utoaji wa mkopo, wamefanikiwa kutuwekea utaratibu mzuri wakati wa kusaini fedha na kuhakikisha fedha zetu tulikuwa tunazipata kwa wakati. Lakini vile vile kwenye masuala mazima ya bima ya afya walifanikiwa kutatua zile changamoto zote tulizokuwa tunakutana nazo katika masuala mazima ya bima ya afya. Ama kwa hakika tunajivunia serikali ya wanafunzi 2023-2024. Asante.
Naitwa Hilda Kasimu Gurumo, nasoma Bachelor of Accounting and Finance katika chuo hiki cha Catholic University of Mbeya. Nipo hapa kuongelea uongozi uliopita 2023-2024 uliokuwa chini ya kiongozi Castory Hyera. Kwanza kumekuwa kuna mafanikio makubwa katika library. Tumekuwa tuna library kubwa ambayo inaweza kuaccommodate wanafunzi zaidi ya 10,000 ikiwa ina vitabu vingi vya kutosha vya kozi tofauti tofauti kulingana na kozi tulizonazo katika chuo chetu. Pia kuna free wifi ambayo iko katika maeneo mengi kwenye chuo hiki. Asante.
Kwa majina naitwa Daniel Steven Samba, Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu shahada ya ualimu katika Chuo Kikuu cha Katoliki Mbeya, yani CUoM. Nipo hapa kuzungumzia na kuipongeza serikali iliyopita ya mwaka 2023/24. Kitu cha kwanza tunachojivunia ambacho kilikuwa ni kitu cha kipekee kwetu na ni kitu kizuri ambacho wanafunzi wengi tuliweza kunufaika nacho ni kutengeneza mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali za kibiashara na za kifedha, mfano pamoja na taasisi za CRDB, Vodacom pamoja na Tigo, kwani wanafunzi wengi wameweza kupata ajira za muda mfupi ambazo ziliweza kuwasaidia kupata kipato kutokana na zile ajira walizokuwa wametengenezewa na viongozi wao wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Castory Hyera. Kitu cha pili ambacho tunaenda kuishukuru serikali iliyopita ni uhusiano mzuri walioitengeneza na Wizara ya Afya ambayo imeweza kutusaidia katika swala zima la bima ya afya. Tumeweza kuhudhuria semina nyingi za bima ya afya pamoja na viongozi wao wenyewe wameweza kutoka maofisini na kwenda kutembelea ofisi za huduma ya afya za mkoa, ambayo imeweza kutusaidia wanafunzi wengi wameweza kupata bima pamoja na yale malipo yaliyokuwa yanasumbua ya bima, control number na nini, wanafunzi wameweza kuzipata kiurahisi kupitia ofisi ya mlezi wa wanafunzi ambayo ilikuwa inafanya kazi bega kwa bega na serikali ya wanafunzi.